Leo natamani tuongelee kitu kimoja. Mungu hafanyi biashara ambayo haina faida kabisa. Zamani video hii inarekodi asubuhi sana, kwa hiyo sauti yangu itakuwa kidogo ina matatizo hapa na pale. Kuna kitu ambacho nimekuja kugundua. Mungu huwa hafanyi jambo ambalo halina faida kwetu wala halina faida kwake. Hata katika maji mengi, hata katika mambo ambayo hayaeleweki kwa macho ya kibinadamu, lakini yana faida kwa ajili ya nini? Ya maisha yetu na kwa ajili ya utukufu wake. Kwa nini nasema hivyo? Nilikuwa nasoma kitabu cha Waamuzi. Mimi nakipenda sana kitabu cha Waamuzi leo asubuhi. Nikaja kugundua kwamba wazazi wa Samson walipomwona Samson anamuoa mwanamke Mfilisti yule wa kwanza, chana na Delila, wakamwambia kwamba hivi hujaona watu wengine kwenye jamaa yako mpaka unakuja kumuoa huyu? Unaona? Lakini Mungu alimruhusu Samson amuoe yule mwanamke kwa ajili ya kujilipizia kisasi juu ya Israel na juu yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kila kitu kwa macho ya kibinadamu yalionekana kama ni kwa nini aoe mwanamke huyu? Naelewa kwa nini? Lakini Mungu alikuwa na sababu ambayo ilikuwa na faida kwa pande mbili. Mungu hawezi kuleta kitu ambacho hakina faida. Yaani Mungu hawezi kuanzisha biashara ambayo haina faida. Mungu kumpeleka Yusufu, nikasoma tena asubuhi, mimi napenda sana kitabu cha Mwanzo, Waamuzi, yani hapo kwa kweli. Nikasoma tena habari ya Yusufu, kusoma kwenye kuanzia Mwanzo 39. Yusufu kwenda Misri haikuwa ni kwa ajili ya labda Yusufu tu aje kuwa waziri mkuu. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaokoa watu wake ambao ni wana wa Israeli kipindi cha njaa, kuwalinda watu wake kipindi ambacho wana dhiki, lakini pia kutimiza kile kitu ambacho Mungu alikisema. Unaona kwamba wataenda utumwani. Lakini alivyosema wataenda utumwani, kwa nini alisema watakaa miaka 400? Kwa sababu alijua kabisa watabadilika, akili za binadamu zinabadilika. Na ndio maana mimi napenda mstari unaosema kwamba Bwana anayajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni batili. Naelewa kwamba walivyofika kule wakawa attached na Wamisri. Tunaona hata kwenye safari ambayo wanaelekea Kanaani bado wanasema kwamba tukikumbuka Misri tulikuwa na nyama. Kwa hiyo Mungu kitendo cha kusema kwamba atawajilia wana wa Israeli haikuwa ni kwa ajili ya kujipa utukufu tu yeye, lakini pia ni kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo kwenye kitu chochote ambacho unakipitia sasa hivi, ujue kuna faida hata katika mabaya, hata katika yale ambayo unajua kabisa haya mambo Mungu yanaonekanaje, kuna faida katika kila jambo. Kuna nyakati ngumu ambazo tumepitia leo hii tukikaa tunamshukuru Mungu kwamba Mungu, kipindi napitia zile nyakati nilijua unanikomoa, lakini kumbe ulikuwa unanisaidia. Kwa unachotakiwa kujua kwamba Mungu huwa hafanyi biashara ambayo haina faida. Sio Mungu wetu. Mungu hawezi kuachia kitu ambacho hakiwezi kuwasaidia watu wala kumsaidia yeye. Na ndio maana Biblia inatuambia pia kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba alivyokufa Abili akabaki Kaini. Ilipita muda mwingi mpaka unafika pale kwenye Mwanzo sura ya 7 kwamba ilipita muda mwingi, soma Bible hapa. Ilipita muda mwingi Mungu akaja akamuinua Seti. Kwa nini Mungu alimuinua Seti? Ili watu waanze kumwabudu Mungu tena. Kwa hiyo unakuja kugundua Mungu sehemu ambayo haina faida, usikii sauti yake ikisema, ambayo haiwezi kukufaidisha wewe wala haiwezi kumfaidisha mtu mwingine, hauwezi kusikia sauti yake ikisema. Lakini ukisikia sauti ya Mungu katika jambo lolote, unachopaswa kujua ni kwamba Mungu anakuwa amefanya jambo. Unaelewa? Yeah. Mungu anakuwa amefanya jambo. Kwa hiyo unachotakiwa kujua kwamba okay, Mungu afanye Biblia inasema hivi. Kusoma kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Biblia inasema Seti akamzaa mwana, akamwita jina lake Enoch. Kwanza tuanzie mstari wa 25. Inasema Adamu akamjua mke wake. Hiyo ni Mwanzo sura ya 4 mstari wa 25. Adamu akamjua mke wake, akazaa mwana mwanaume, akamwita jina lake Seti. Maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali hapa pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akamzaa mwana, akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Niulize swali kwamba kipindi chote hiki ambacho watu walikuwa waliita jina la Bwana, kwa nini Bwana hakufanya chochote? Kwa sababu alijua kabisa kwenye kizazi cha Kaini Mungu asingeweza kupata faida yoyote, wala watu wasingeweza kupata faida yoyote hata kama kuna mtu ambaye angejitokeza hapa. Kwa hiyo Mungu huwa haachiliagi kitu ambacho hakina faida. Lakini baadaye alipomleta Seti kulikuwa kuna Enosh, watu walianza kuliitia jina la Bwana. Mungu alijisazia mtu. Kwa hiyo na wewe kama kijana unatakiwa uelewe kwamba kwenye chochote ambacho unakipitia, kwenye jambo lote ambalo unakipitia, lazima kuna faida yako wewe na faida ya Mungu. Kwa hiyo usije ukasema kwamba kwa nini napitia hili, kwa nini vile, kwa nini hivi? Tukianza kuangalia katika mapito mengi ambayo tumepitia leo hii, hebu fikiria kwa hali ya kawaida, tulikuwa tunaona ni mambo magumu, mambo ambayo hayaeleweki, mambo ambayo hayana maana. Lakini leo hii tunakaa tunasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Kwa Soma kwa Zaburi ya 124. Aseme leo hii kama sio Bwana. Kuna nyakati ngumu ambazo mimi nimezipitia. Sasa hivi nikianza kufikiria nasema, zile hata hazikuwa nyakati ngumu. Ule ulikuwa ni mkono wa Mungu ambao unaniokoa. Kwa hiyo Mungu hawezi kuruhusu nyakati ngumu kwako halafu zisiwe na faida yoyote. Unaelewa? Zisiwe na, haiwezekani. Kitendo cha Stefano kufa ndipo ambapo injili ilianza kuendelea kwa hari. Yaani iliendelea kwa hari kubwa kwa sababu kuna watu wengine waliondoka pale wakaenda huko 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 kwanza kwa nini? Kueneza injili. Kwa hiyo Mungu hawezi kuruhusu kitu chochote kwenye maisha yetu ambacho hakina faida kwetu, ambacho hakina maana kwetu. Nimekuambia mwanzoni kwamba Mungu alimruhusu Samson kwenda kuoa mwanamke Mfilisti kwa sababu ajilipizie kisasi kwa Wafilisti na kwa Waisraeli kijumla. Lakini leo hii wazazi wa Samson walivyoona hicho kitu wakasema, kwa nini Samson aoe mwanamke huyu na si mwanamke mwingine? Wasijue kwamba kulikuwa kuna purpose pale. Kwa kwenye chochote ambacho unachokipitia, jambo lolote ambalo unaliona, amini kuna mkono wa Mungu. Kaka zake Yusufu waliona kumuuza Yusufu kama utumwani ni kwa kuondoa tatizo lao. Lakini Mungu aliruhusu Yusufu auze utumwani kwa sababu gani? Kulikuwa kuna faida kwake na juu ya watu wake. Naelewa kwamba Yusufu alivyokuwa, Yusufu ni mtu ambaye alikuwa na Mungu. Alivyokuwa katikati kiongozi wa Misri, unafikiri watu walikuwa wamwabudu Mungu? Unafikiri watu walimwacha Mungu? Hapana. Hawakuweza kumwacha Mungu. Na ndio maana unaona hata Yakobo, mtu ambaye anamjua Mungu vizuri, alivyoambiwa kwamba twende Misri, Yusufu yupo kule, alienda. Kwani na alimuuliza Mungu, Mungu akamwambia nenda. Kwa hakuna sehemu yoyote ambayo tunaenda, hakuna mahali yoyote ambapo tutakuwa ambapo Mungu anaweza karuhusu kitu ambacho hakina faida kwetu. Yaani kwamba atuumize tu bila sababu. Haiwezekani. Na hata kama tumekosea, lazima chochote ambacho atakiruhusu, hata kama kitatuumiza, lakini kina faida kwetu kwamba tusirudie tena. Unaona kwamba tusirudie tena, kwamba tusifanye hivi tena. Kwa hiyo mtu usije ukaanza kukata tamaa, Mungu naye muabudu, hapana. Biblia inasema kusoma kwa Zaburi 18 mstari wa kwanza, Bwana ni nguvu zangu na kupenda. Mwambie Mungu wewe ni nguvu zangu. Hata katika yale magumu yote ambayo yanatokea, bado kuna faida. Unafikiri kwa nini Mungu aliruhusu Mordekai awe anateseka teseka na Hamani? Kwa sababu alijua kabisa katika hilo kuna faida juu ya Waisraeli na juu yake mwenyewe. Kwa sababu juu yake mwenyewe ni kimaanisha nini? Hawezi kuruhusu watoto wake wakateseka. Na alishatoa ahadi kwamba hata mkifanya nini nitawarudia kwa sababu ya agano langu niliweka na mtumishi wangu Ibrahim. Miaka ilikuwa imepita, Ibrahim ashafariki. Lakini Mungu alikuja afanya nini? Aliwarudia na aliwalipizia kisasi kwenye ukoo wa Mwagagi. Kwa mtu ambaye hujui, Mwagagi ndio yule ambaye alikamatwa na Sauli, uzao wake bado ulibaki kwa sababu Sauli alichukua wanawake wazuri na vile vinono. Kwa hiyo bado uzao wake ulibaki. Alikuja kumaliza uzao wa Mwagagi alikuwa ni Malkia Esther. Kwa kumuua Hamani. Unaelewa? Yes, kwa sababu Hamani ya hivyo. Kwa hiyo Mungu hawezi kuruhusu kitu chochote. Hata bado unaona wa nini? Wayahudi wanateseka. Unaona Wayahudi wanaona kwani tunateseka, lakini Mungu anajua kabisa kuna kitu ambacho nitafanya. Kuna jambo ambalo nitalitenda. Kwa hiyo kwenye kitu chochote ambacho unakipitia, kwenye nyakati ngumu yote ambayo unaipitia, amini kwamba Mungu hawezi kuruhusu upitie hicho kitu bila kujifunza kitu. Mimi nimepitia changamoto ngumu sana kwenye swala la spiritual matters. Spiritual matter. Unakutana na watu ambao unawasaidia halafu wanafanya vitu ambavyo havieleweki. Lakini baadaye nikagundua kwamba Biblia inasema anayezimia siku ya taabu nguvu zake ni chache mno. Kusoma kwenye Mithali 24 mstari wa 10. Kwa hiyo nikagundua tu kwamba Mungu kuna watu ambao anawaruhusu kwenye maisha yetu wanakuwa kama Yuda. Lakini hiyo ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya sisi tupate faida. Tutambue kwamba hatupaswi kuwekeza kwa mtu yoyote isipokuwa kuwekeza kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa haachilii kitu chochote ambacho hakina faida wala ambacho sisi hakiwezi kutufaidisha. Kinaweza kutufaidisha kwa kutufunza, kwa kutujenga, lakini pia kwa kutufurahisha. Kwa hiyo yote hapa inawezekana. Usifikiri tu kwamba faida ni labda ni mazuri tu. Hata yale ambayo anatufundisha pia ni faida kwetu, kwa sababu hatuwezi kujua kitu bila kujifunza kitu. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki, awatangulie katika mambo yote ambayo mnapitia au jambo lolote ambalo linaonekana. Lakini unatakiwa tu ujue kwamba mkono wa Mungu haujawahi kukuacha wala Mungu hawezi kukuacha. Kwenye chochote ambacho unakipitia leo hii ni Mungu.